Kwanza elimu itolewe kwa jamii husika. Jamii husika wapewe elimu kwamba kiongozi mzuri hapatikani kwa rushwa. Kiongozi mzuri ni yule mwenye maadili ya uongozi, sio rushwa. Sababu ikienda kwenye swala la rushwa, inaweza kachaguliwa mtu ni mtu kutokana na kipato chake, lakini wakati huo huenda kulikuwa kuna kiongozi mzuri tukamkosa kwa sababu ya rushwa. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba TAKUKURU wawe karibu zaidi nyakati hizi za uchaguzi, ili hii rushwa ikomeshwe. Na rushwa ikikomeshwa, basi tuna uwezo wa kupata wanawake wazuri viongozi, hata wanaume wazuri viongozi, kwa sababu ikiingia swala la rushwa ni hela ndio inaongea, sio mtu. Kwa hiyo rushwa inaweza ikatusababishia hata viongozi ambao hatujatarajia, viongozi ambao hawana uwezo wa kuongoza, wanaweza kuongoza kutokana na rushwa walizotoa, kwa sababu kipato chao kiko juu. Kwa hiyo swala la rushwa bado ni tatizo kwenye nyadhifa zozote za uongozi, hususan wakati wa chaguzi hizi, rushwa ipo.
Mm. Kwa huku vijijini unafikiri njia gani itumike? Kwa sababu mara nyingi tumeona labda utasikia tu hapo TAKUKURU hapo hapo hapo, lakini watu tu rushwa unaisikia imetembea.
Labda mimi kama mimi ninaomba, yaani ni maoni yangu ni kwamba wakati wa tunapojiandaa na hizi chaguzi, angalau tuwe na watu maalum wajengewe uwezo wao watusaidie kwa watu kwa siri, sababu ukiweka hadharani rushwa haitolewi hadharani. Tunaiongelea hapa, lakini saa hizi kuniambia nani katoa rushwa, siwezi kuambia kwamba fulani katoa rushwa, lakini ipo. Kwa hiyo tuweke watu kwa usiri, watu watakaofuatilia hizo nyendo za na kutoa taarifa za siri. Yaani taarifa za siri ndio zinazotakiwa, vinginevyo kama sio taarifa za siri hutasikia utaambiwa rushwa hamna, lakini wakati huo ipo.
Utaje
Mimi nilikuwa naona kuwe na makundi madogo madogo ambayo yanaweza kutoa taarifa kwenye ofisi ya kijiji pale mtu tu anapotoa rushwa. Lakini pia hata haya makundi madogo pia nina wasiwasi nayo, kwa sababu sisi asilimia kubwa wanaume huwa wanakutana kwenye chai, kwenye kahawa. Sasa huwezi kujua mizunguko inayofanyika pale, lakini kukiwa na haya makundi madogo madogo ambayo yatakayoundwa, nafikiri ingetusaidia na kutoa taarifa sehemu husika, ili mtu anayetoa rushwa basi pia na yeye awe na hofu kwamba napofanya hili jambo ninaweza nikakamatwa. Ningeona tu ya makundi madogo madogo yangeundwa, pia ingesaidia.
Mm.
TAKUKURU wafanye kuwa karibu na vituo vyote ambavyo watu wanakusanyika, na kwa sababu mimi nilikuwa kiongozi awamu nyingine iliyopita huko nyuma, na kwa upande wangu mimi sintaletewa rushwa kwa sababu wanajua.
Mm.
Kwa hiyo TAKUKURU wajitahidi kukaa sawa na wale viongozi ambao wanataka kugombea nafasi, na mtu yeyote yule atakayetoa rushwa ni yule ambaye anataka kugombea nafasi ya uongozi, aidha ya kitongoji, aidha serikali ya kijiji au mwenyekiti wa kijiji.
Mm.
Mtu yeyote yule ambaye hagombei nafasi yoyote hawezi kwenda kutoa rushwa.
Mm.
TAKUKURU wakae katika upelelezi wa nafasi inayowasaidia, aidha katika makundi mbalimbali, wajaribu kufanya kazi vile wanavyofahamu wao.
Kwa huku vijijini watumie njia gani? Hebu tuambie unavyofikiri kulingana na nature ya kijiji chenu na ambavyo wanatoa rushwa, watumie njia zipi ambazo zitasaidia kuzuia au kuwakamata wale ambao wata.
Sana sana ni kupewa elimu, wasikamatwe tu kabla hawajapewa elimu, wakati uchaguzi unapoanza au aidha hata sasa, maana kila mmoja sasa hivi anajiandaa. Kama anapenda kutoa rushwa lazima ajiandae. Kwa hiyo elimu itolewe kwamba rushwa ni mbaya katika mazingira haya, maana kiongozi yoyote anayetoa rushwa sio kiongozi wa maendeleo, ni kiongozi wa ubinafsi.